Vipi lakini nashukuru sana.
Yaani bwana brother, mimi niko fiti sana, nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia.
Ndio hivyo.
Mimi naeleza kwamba pale washikaji wangu bwana kwamba lazima kama hajapatana na wewe pale barabarani, lazima amepatana na kazi zako sehemu fulani. Na yule mtu ambaye amepatana na wewe pale barabarani, experience sidhani kama anaipenda sana.
Ndio. Lakini pranks huwa zina nini, naweza semaje? Inategemea ni prank ipi, kwa sababu kuna prank mingi sana. Kuna ile ya kushtua, inaweza fanya mtu akashtuka akakimbia. Kuna ingine ya kufanya mtu akajiona akiwa mjinga. Na kuna ingine pia ya kufurahisha tu.
Na ndio nakueleza kwamba ni fani sana kama alijakutokea.
Feel good. Ndio hivyo basi.
La mwisho bwana, kuna mshikaji fulani pale bwana, mlikuwa unamwambia bwana kwamba umetokea pale maeneo katika jeshi fulani pale Marekani. Yakawa bwana, twende chini bwana, piga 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 pressure mzee, piga chini pressure up mzee.
Mazoezi, watu wafanye mazoezi. Nilikuwa nataka kuona kama watu wako fit. Unajua kuna watu ambao wapigi mazoezi. Sasa ilikuwa nachukua hiyo nafasi pia kuwapigisha mazoezi kidogo wachangamke.
Au sio?
Hapo hapo bado kuna wengine niliwaambia mdosi wangu amepoteza mbwa. Sijui kama hiyo uliona. Na ameshinda amenipigia makelele sana. Sasa kama unaweza jifanya tu kama mbwa tafadhali asikie niko na hiyo mbwa. Lakini Wakenya ni watu wazuri sana, ni watu wa kusaidia.
Ile bwana kwamba vipi bwana, bosi wangu bwanangu bwana, babangu anajua kwamba achana na ile.
Yes.
Wewe bwana vipi mwanangu bwana, watu washajua kwamba nipo kwenye matanga. Nipo kwenye msiba bro.
Yes.
Alafu kwanza jifanye kwanza unalia kwamba watu wasikie kwamba
Lakini Wakenya watu wazuri. Eh?
wanakusaidia.
Wanakusaidia. Wakenya wanaweza kutoka kwenye ngori, bora umemueleza mapema vizuri.
Wanaweza kutoka kwenye ngori fulani.
Ulisikia watu wanalia kabisa ni kama wako kwenye mazishi.
Eti bwana babangu bwana anajua kwamba nipo Marekani saa hizi mwanangu, kama vipi? Mwambie tupo eneo gani bwana. Nipenda sana pale mshikaji fulani pale anapambana Kiingereza sana, nikajua kwamba tuna watu wasomi sana ji.
Tuna wasomi sana hapa kwenye streets zetu wanatembea. Unajua mimi nimetembea sana, nimefanya hizi pranks, nimeinteract na watu wawili watatu hapa nje. Nimeona kuna wasomi sana.
Au sio?
Serikali itafutie tu watu kazi. Ndio.
Basi bwana, karibu sana ndani ya show la Kibabe, masaa mawili ya burudani saa 7 mpaka saa 9. Nafurahia sana bwana kwamba mwito nao ukaitikia ukaweza kufika kwa wakati fresh, tupige pale nawe story. Na kuna swali la kwanza ambalo bwana mnapenda kuuliza washikaji wangu wote kwa mara ya kwanza ambao wameingia humu ndani for the first time. Mazingira yakoaje? Kitu kipi ambacho umekipenda zaidi kile kipindi tu ambacho unaingia bro?
Vipi ati mazingira?
Kitu kipi ambacho kimekupendeza tu zaidi wakati unaingia ndani?
Oh, hapa. Oh, mazingira hapa kwenye yako vizuri sana. Hewa safi, kusafi kwenyewe, watu pia wazuri, very welcoming, na pia nyinyi hapa kwenye studio pia yenyewe kali zaidi, state of the art.
Au sio? Yeah.
Napenda sana. Yaani inaonyesha pia industry pia ina grow sana na tunashukuru.
Nashukuru sana ji.
Ndivyo.
Inapendeza sana.
Sana.
Bwana, unakotoka vipi shemeji na watoto wazima?
Yes. Watu wazima. Watu wazima kabisa. Yeah, ndio.
Sasa bwana, kama Nick Bigfish vipi? Unapenda pale kisima ama unapenda kwenye maji marefu ama maji aina gani mwanangu?
Utakuwa unamaanisha
Unapenda kuogelea kwenye maji kina kirefu?
oh, maji yoyote mimi naweza ogelea. Unajua mimi ni samaki. Maji yoyote iwe ni kwenye kidimbwi, kwenye bahari, naweza ogelea mimi.
Aha. Inapendeza bro.
Ndio.
Kuna kitu kimoja ambacho kabla hata tujaanza mazungumzo yetu, kuna kitu kimoja ambacho washikaji pengine hawajui sana kukihusu.
Yes.
Ya kwamba bwana, kando na kuigiza, ni mshikaji fulani hapa, ni msomi fulani mzuri tu. Kuna wakati fulani nakumbuka kitambo kidogo makaratasi bwana yakaweza kuleak pale katika mitandao kwamba Nick Bigfish kama vipi mshikaji aliweza kupata A bro. Ni kweli zilikuwa za kweli zile story?
Wewe unaona vipi? Wewe unaona vipi?
Unajua wewe bwana, wewe kama tu Nick sasa, unajua kama Nick mwenyewe pia kuna baadhi ya vitu fulani pia kuamini kutoka kwako mwenyewe ni hivyo ndio upo.
Nipo, ni ukweli nilikuwa hiyo wakati nilikuwa najaribu kuweza ku advise wale candidates ambao walikuwa wanaenda kukalia exams. So nilikuwa nawaambia wajaribu, waweke bidii zaidi.
Yeah.
Hata sisi tuko huku nje, tulimaliza shule haimaanishi ati hatukusoma.
Yeah.
Tulisoma na bado tunaendelea kusoma, hata bado mimi naendelea hata saizi tunaongea.
Au sio? Yeah.
Ndio.
In other words, pia bwana unajaribu kusema kwamba art pia inalipa. Kwa mfano bwana, kwamba kitu ambacho unakifanya Kinalipa zaidi ya kwamba kuna yule kijana yote, hata kama upo pale shuleni, kama vipi, pambana na kipaji kama unacho.
Yeah.
Yawezekana sana kwamba kando masomo, vipaji, yani chochote kinalipa tu.
Ni kweli, ni kweli. Hata kama uko na kipaji, jaribu pia kwenye masomo pia ukue vizuri, kwa sababu umeona sana sana kuna wale watu ambao wako katika vipaji, iwe ni sports, iwe ni entertainment, saa zingine kumanage talent yao na pia finances inakuwa ngumu kidogo.
Yeah.
Sasa saa zingine pia ni mzuri kubalance pia na masomo.
Au sio? Umekuwepo kwenye industry fulani bwana, kwenye do you think kwamba bwana kuna mabadiliko fulani industry yetu inazidi kugrow zaidi ama ndo pale vitu vinaenda vikipotea zaidi?
Industry ina grow zaidi, especially nikiongelea kuhusu content creation pale nipo.
Yeah.
Naona ina grow zaidi kwa sababu watu wengi wameweza kuingia kwenye game. Alafu pia kitambo ilikuwa lazima upeleke kipindi yako kwenye TV ndio uweze kujulikana.
Yeah.
Hiyo wakati wetu ambao tulifanya Naswa, hiyo wakati lazima uonekane kwenye TV ndio uweze kujulikana na kazi yako pia watu waweze kuiappreciate. Lakini saa hizi unaweza shoot kitu yote na simu ukaweza kupost na ukaweza kujulikana. Unaweza kaa tu mahali upige firimbi isemekane Manucho wa ule alikuwa anaitwa Manucho wa Imani. Unafanya TV 47 na watu wata appreciate kazi yako. So saa hizi imekuwa rahisi sana kuweza kuweka kazi hapo nje. Na in terms of entertainment pia yote naona pia music wise kila kitu we are growing.
Na usio.
Yeah.
Ikatokea bwana pale umekuwa katika Naswa, umepiga pale mishe zako, baada ya kutoka pale wale washikaji ambao mlikuwa pale nao katika Naswa, kuna wale jamaa ambao bwana mpaka sasa hivi bado kuna ushirikiano na wao fulani, wanakuchapia pale kama kuna fomu fulani mnazipiga kwa pamoja, ama ilitokea kwamba makundi fulani kama yanavyovunjika bwana, kila mtu anakwenda na mishe zake za maisha?
Hapana, kikundi hakikuvunjika. Kikundi kinaitwa Rib Crackers. Baada ya pale Naswa tuliweza kuingia kwenye Churchill Show. Tukakuwa tunafanya ile matching, nikiwa naambia watu pale left right left right.
Yeah.
Tukakuwa tunaendelea, lakini corona kidogo ikakuja. Alafu unajua watu walikuwa indoors sana sana. So tukasema kila mtu anaweza fanya mambo yake pale yuko, alafu tukikutana inakuwa tuna combine forces.
Yeah.
So saizi kila mtu with that kila mtu ameweza ku launch solo career yake, imekuwa very successful. So most of the times tunafanya collabos, but we are planning a reunion show very soon.
Au sio?
Yes.
Fresh sana bro. Kuna maswali mengi sana ambayo watu wanapenda sana kukuuliza na mpya na maswali mengi sana bwana kuhusu kazi yako umekuwa unafanya, kuna sometimes na kuwa risk sana unavyotazama. Yale ndo mambo mengi sana ambayo tutakuwa nakuuliza kwaje, pengine kuna pale barabarani tunatembea na watu, umekuta watu wameketi sehemu fulani, alafu unataka pale kufanya prank.
Yes, swali.
Ni kwa sababu huwezi fanya kwa kila moja. Unatumia pengine vigezo vipi kujua bwana kwamba hii sehemu hii kona naweza enda nikafanya kitu fulani na ile kona ya pili siwezi enda, nikienda kule kuweza haribika?
Sasa hiyo ndio siri yangu. Hiyo naweza sema ni siri ya kazi. Ni kama inasemekana ile soda ambayo inaitwa, sijui kama ninaruhusiwa kusema. Nilikuwa naona kwa habari juzi ya Coca-Cola, watu wawili peke yake ndio wanajua ingredients. Na hao watu wakubaliwi kutravel pamoja. Sasa mimi najua ingredients za pranks. Najua kuna zile barabara na kuna wale watu una prank, kuna wale watu wa prank, kuna zile sehemu uende kufanya prank. Na pia kuna zile ukienda utafanya vizuri. Ni experience naweza sema.
Kwa mfano sasa kuna moja fulani ambayo bwana washikaji pale umewasimamisha kwenye basi ile ya mwisho ambayo ulikuwa unasema bwana kwamba inakuwaje mwanangu bwana, angalia angalia Uhuru anatembea tu, yani kila mmoja akasoma kwenye gari akaanza kuangalia pale Uhuru anatembea kwa mguu, alafu baadaye wanakuja kugundua kwamba yote imekuwa prank.
Yote imekuwa prank.
Wanafanyaje pale kwenye basi sasa, utakaje na wao? Comments zipi ambazo unazipokea pale ndani?
Ani. Oh, pale ndani watu wanachangamka tu, unajua watu wanaangalia, unajua wanashindwa, Uhuru ako wapi? Kila mtu anaangalia. Alafu niko na mwenzangu pia pale anachosha kabisa, anasema namuona, namuona. Sasa mtu anadhani labda kuna shida ya macho. Kumbe hana shida ya macho, hakuna mtu yote ambaye tunaona. So after hapo mimi hushuka kwa sababu unajua kuna siku nakuwa nimeweka specific za kushoot zile pranks zangu. So hiyo nikishamaliza hii basi nasalimia tu na watu naambia ni prank na nini, nashuka napanda basi ingine. Ndio.
Hatari sana. Brother, katika kufanya hii content creation pale lazima make sure bwana kwamba watu wamefurahi. Na kuna time fulani ambayo ushaifanya interview sehemu fulani, wakawa wanasema kwamba Kenyans are happy. Unasema kwamba Wakenya wamefurahi tu, yani Wakenya ni watu wenye furaha na kwamba lazima tu watafurahia kwa sababu wenyewe tayari wana furaha. Are Kenyans still happy bro?
Kenyans saizi kulingana na vile hali ya uchumi iko, naweza sema kuna vitu watu wanapitia ambavyo nimejaribu, nimefanya pranks. Saizi of late watu hawana furaha vile kabisa, vile naweza sema Kwa sababu unajua kuna prank zingine watu huwa wananiuliza kwenye comments, na watu unawacha hivyo, ungembuy hata lunch. Unajua sana sana mimi sisi tuseme tumeumbwa vitu tofauti. Mtu kama mimi huwa sipendi kuonesha nikipatia, nikisaidia.
Yeah.
Unajua kuna watu hiyo ndio mambo yao, na Wakenya I think wamezoeshwa na hiyo. Ukisaidia mtu kidogo lazima ukuwe na kamera unaonesha, Nick ndio huyo amepatiana pesa.
Kuwa na kamera pale, andika kwamba umesaidia mtu fulani sehemu fulani.
Huwa sifanyi hivyo. So watu wananiuliza pale kwenye comment sana, na umemwacha hivyo na nini na nini.
Yeah.
Mimi most of the times lazima nawacha ka chai kidogo, ka lunch kidogo. Kuna wengine mpaka unafaa unawafanyia mpaka hata shopping ya nyumba, kwa sababu mtu ako mbaya. Kama zile pranks nafanyanga mtu, watu wamelala pale kwenye gardens, tuseme Jeevanjee Gardens ama Uhuru Park kabla haijafungwa, unapata kuna watu ambao hawayuko vizuri, so unaweza mfanyia ka shopping. Mimi sionangi haja ya kurecord kukisaidia mtu.
Yeah.
Mtu ako kwa shida hiyo wakati, huwezi jua na mtu mwingine atakuwa kwa shida siku gani. So kamera watu waache nyumbani.
Au sio? Kuna wakati pia fulani bwana, wasanii wengi sana, si tu wasanii, katika kila mmoja bwana ambaye anataka pale kupiga show zake, wanakuwa wanasema kwamba Kenyans kwa namna fulani tunakuwa kwamba tusapotiani sana. Inaweza tokea bwana kwamba kama vipi Nick Bigfish mwenyewe umesema kwamba leo una show langu fulani ambayo anakwenda kupiga, entrance bwana ni kama shilingi 2000. Utapata kwamba washikaji wanazua sana, wataki zile shilingi 2000, wanataka wengine waingie bure, wengine wanahitaji tu yani kwa sababu ni rafiki zako wabebe tu. Ishawahi kutokea vitu kama hivyo bro?
Mostly unajua mimi nafanya pranks, lakini pia niko kwa events organization pia, organizing events. Kuna kuwaga na hizo issues sana sana. Wakenya wako na hiyo tu, unajua vile tunashinda na wewe hapa Manucho, alafu tena uniambie uko na event, tena nikuje nilipe kukuona tena, mtu anaona ugumu.
Yeah.
Lakini ako radhi alipe mtu kutoka upcoming artist kutoka Nigeria. Unajua hapa Kenya tunachukua kila mtu. Unapata mtu uko Nigeria ni upcoming artist, lakini akikuja hapa Kenya event yake kuwe 10,000 watu wanataka kulipa.
Yeah.
So hakunanga ile kusapotiana sana. Tukakuwa na ile support system ambayo watu huwa wako nayo kule Tanzania ama Nigeria, tunaweza kuwa mbali sana. Ndio.
Nilikuwa nimekuuliza kwamba mara nyingi sana katika kufanya hizi prank unafaa make sure bwana kwamba vipi watu wanafurahia na kila mmoja ana appreciate. Kuna time fulani ambayo kuna msanii mmoja humu ndani akawa anaingilia bwana pale jamaa mmoja pale katika hii tu content creation pale, akawa anamwambia bwana kama vipi bwana yule mshikaji fulani mimi huwa simfeel kabisa, yule mtu si comedian yule, si feel kabisa kile kitu ambacho anakifanya. Wewe bwana, inatokea kwamba umefanya kazi zako pale mwenyewe umependa kazi yako, alafu mtu anakuambia kwamba yule jamaa mimi simfeel hata kidogo.
Zipo, zipo, zipo.
Unachukuliaje yani?
Unajua pia huwezi pendwa na kila mtu. Hatuuzi ice cream kwa Kiswahili inaitwaje? Barafu.
Barafu.
Hatuuzi barafu.
Yeah.
So kila mtu ako na cup of tea yake, kwa sababu tuseme, naweza semaje, ni kama buffet. Crazy Kennar atakupatia mchele, mimi nitakupatia nyama, Njugush atakupatia ndengu, mwingine atakupatia maharage.
Yeah.
So unachagua ile kitu unataka. Huwezi pendwa na kila mtu kabisa. So ni ile tu yenye una cup of tea yako unachukua na unasonga mbele.
Au sio?
Mimi nishapata watu wengi wana, this guy is not funny. Hata lakini mimi nimeshazoea hizo mavitu, hata matusi sana sana hizo matusi mimi hunichekesha kusema kweli. Nashindwa tu huyu mtu mzima, mpaka unaweza ingia kwa profile yake hivi unashindwa huyu mtu mzima amevaa tu suti, ako na mtoto na familia, ameamua tu. Lakini Wakenya hunishangaza sana. Sielewangi sana. Yaani nichukue time yangu niende nifanye hiyo, unajua vile kazi yetu ni risky. Ni shoot a whole day, ni record, yani ni edit, nikuje tumekuwa na tumetumia expenses, mtu wa kushoot amelipwa, mtu wa sound amelipwa, mtu wa editing amelipwa, alafu wewe kazi yako ni kukaa kwa bed sitter tu yako unaandika tu crap, kajina kamoja tu hivi.
Kuja kucomment pale.
Hiyo kitu kivyangu mimi hunichekesha, lakini kuna wasanii wengine wale I think wanaanzaanza, maybe zinawa hit.
Yeah.
Unaona hata juzi kuna ule mwenye alipelekwa kotini.
Yeah. Sasa inatokea kwamba ni sawa pengine kwa shabiki pale unaweza feel kwamba da inakuwaje bwana mwanangu pengine anifeel, unanicheki sijui. Lakini kuna yule mtu ambaye unafanya mpo naye kwenye industry moja, entertainment industry bwana, tupo, unasukuma upande wako, unasukuma upande wangu. Yeye ni msanii anaimba, wewe pia pale unafanya mambo yako, prank show zako. Alafu jamaa anakuambia kwamba wewe si mfani.
Sasa utafanyaje? Hakuna kitu utafanya, si utaendelea tu na kazi yako. Niliona, najua unasema Jua Kali na Njugush. Niliona hiyo mambo, lakini I think Jua Kali aliweza ku apologize Kwa sababu what Njugush anafanya ni kitu tofauti sana, kwa sababu hata mimi nilikuwa kwa hiyo show yake ikiwa hapa KICC niliattend.
Yeah.
Ilikuwa yani ana try ku bring a very different thing.
Yeah.
Mtu mwenye ako na macho ya usanii vizuri anaweza akaona kuna kitu anaileta, kuna kitu kipya anakileta.
Ni kitu kipi ambacho anakizungumzia?
Hata ukiona juzi Auntie Jemima pia ameweza kufanya kitu kama hiyo, so pole pole ina grow.
Yeah.
It's a very different nini of art inaanza ku grow. Yeah.
Napendeza sana bro.
Ndio.
Swali la mwisho bwana la kizushi kidogo, alafu tukirejea pale baadaye, of course tutakuwa tuendelea pale mbele kumalizia bro. Unahisi kwamba ni mtu yupi hapa ambaye katika industry tu, katika entertainment pale, iwe comedy, iwe sanaa pale kwa kuimba, yupi ambaye unahisi kwamba yuko overrated sana, anapewa sifa ambazo hastahili kupewa?
Ah, sidhani. Mi nakwanga very honest, napenda kusema ukweli, lakini kulingana na saa hizi sidhani kama iko, kwa sababu kitambo watu wakidepend on the conventional media, that is wakati kulikuwa nimekuambia kulikuwa na TV na lazima ukuwe kwa TV ama radio ndio uweze kujulikana.
Aha. Yeah.
Hiyo time kulikuwa na wale macartels ambao wana limit mziki ya mtu isichezwe, na kuna wanaamua pia huyu msanii tunampush zaidi. Unasikia wimbo ambayo sio nzuri, lakini huyo msanii imepigwa sana mpaka mnashindwa hii ni wimbo gani.
Imepigwa sana, ina trend sana.
Sasa kitambo kulikuwa na so many overrated artists, if you ask me.
Aha.
La ukiona venye mambo ya digital imekuja ika nini kidogo, watu wa gengetone wakakuja waka disrupt everything, ikakuwa pia unaweza toa tu wimbo wako na weke YouTube na uhit.
Au sio?
Ukinotice wale watu ambao walikuwa wanasukumwa sana na au macartels and stuff, wote walipotea.
Au sio?
Ndio.
Walichukua muda mfupi alafu kila mmoja akawa amekwenda nafasi ambayo anafaa kuwepo.
Kila mtu kila kitu.
Kuna msanii mmoja wa kike ama katika ama comedian sote wa kike, yani yule mmoja bwana ambaye siku zote ni kii pia unapoketi pale chini unamtazama. Sasa bwana kwamba bwana udogo huyu bwana, nafasi ikijipa hivi yani kibahati mbaya tu hivi yani.
Msanii?
Iwe mwigizaji iwe msanii. Niambie babu.
Sidhani, najaribu kufikiria lakini sidhani. Mimi taste yangu iko tofauti kidogo. Taste yangu iko tofauti kidogo, lakini wasanii wako warembo wako.